Mambo vipi, inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, ili uendelee kuwa wa kwanza kuendelea kupata notification kwamba Africa TV wamekutolea habari ambayo ni kweli na inaburudisha kwa namna moja ama nyingine na inafurahisha kwa namna moja ama nyingine ukiisikiliza. Bwana, leo hii ni tarehe 29 mwezi wa 12. Bwana, tupo ukingoni kabisa wa mwaka 2021. Bwana, mwaka 2021 umekuwa na matukio makubwa sana, matukio ambayo kiukweli kila mmoja wetu yalimfurahisha, mengine yamemfedhehesha, mengine yamemdisappoint kwa namna moja ama nyingine. Ni mwaka 2021. Kila mmoja ukipita mtaani huko anaomba tu mwaka 2021 uishe, mambo mengine yaendelee. Tunakumbuka janga kubwa kabisa la COVID-19 lilikumba Tanzania hapa. Tumepata mateso makubwa sana kutokana na huu ugonjwa wa COVID-19. Bwana, kweli mimi hata hivyo naombea sana huu mwaka uishe, tuanze mwaka mpya na mambo mapya, mambo yakiwa mazuri kabisa. Mambo ya COVID yaishilie mbali kabisa. Mungu atulinde na atufikishe salama kila mmoja wetu, na muombea afike salama mwaka 2022 akaupokee akiwa fresh kabisa. Bwana, leo nimekuletea habari ambayo kiukweli imekuwa trending sana usiku wa kuamkia hii leo kwenye mitandao mingi sana ya kijamii. Bwana, watu wote tuliona kile ambacho Sarah, huyu alikuwa ex wa Harmonize, Sarah bwana aliandika ujumbe ambao kiukweli kila mmoja wetu hakutegemea kile ambacho Sarah angekifikiria. Bwana, Sarah yupo mbioni kurudi Tanzania, yupo mbioni kurudi Tanzania, yupo mbioni kurudi katika ardhi ya amani na ustaarabu mkubwa sana, nchi ambayo ina vitu vingi sana, ina vivutio vingi sana vya utalii, nchi ambayo kiukweli iko vizuri sana Tanzania, hali ya hewa iko vizuri, kila kitu iko vizuri, amani kubwa sana inapatikana katika nchi ya Tanzania. Na tumeona jana kupitia Insta story ya msanii mkubwa kabisa hapa Tanzania, yani hapa nikimzungumzia Rayvanny, kuonekana bana kufurahishwa na kitendo cha Sarah kurudi Tanzania. Na tumeona mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa kuhusu Sarah na Rayvanny, kuwa hawa watu wanakuja kuwa wapenzi, hawa watu wanakuwa wapenzi. Kuna fakta ambazo kiukweli naweza nikakuletea na ukaamini hichi ambacho nakizungumzia. Bwana, sio masiara, ni vitu ambavyo viko serious. Tunamjua wote, tunajua Juma Lokole, yule msemaji ama chawa mkubwa kabisa wa WCB ama mbea mkubwa kabisa wa WCB, yani hapa nikimzungumzia Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameonekana akiwa amecomment kwenye Insta story ya Rayvanny na kuzungumza mambo mengi sana ambayo kila mmoja wetu hakutegemea kile ambacho kinaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Sarah. Bwana, hii bana imekuwa titi for tati. Kuna nyimbo bwana iliimbwa na Billnass pamoja na msanii mmoja hivi inaitwa Titi for Tati, ukinichiti na mimi nakuchiti, ukinizingua na mimi nakuzingua. Bwana, ndo hichi ambacho kinaendelea kwa Rayvanny pamoja na Sarah. Tunajua kuna ugomvi mkubwa kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Tunajua Harmonize huyu alikuwa ni mpenzi wake wa zamani, mpenzi ambayo kila mmoja wetu anatambua support ambayo amempiga Harmonize mpaka Harmonize kufikia hapa. Lakini tunajua Harmonize ni ngumu sana kukubali ama ni ngumu sana kuonyesha kwamba Sarah amekuwa nguzo kubwa sana ya kuisimamisha Konde Gang pamoja na Harmonize mwenyewe. Tunaona mambo mengi sana yamezungumzwa pasipo kujali uwepo wa Sarah ndani ya Konde Gang, na tukaona mambo mengi sana yamezungumzwa kuhusiana na Sarah na Harmonize. Takriban kama miaka mitatu hivi minne, Rayvanny, I mean Harmonize aliachana na Sarah, na tunaona Harmonize sasa hivi ana mpenzi wake mpya kabisa, mzungu huyo. Kipindi kile alipoenda katika nchi ya Marekani mwezi wa 10 kwenda kufanya show yake kubwa kabisa, tunaona alibahatika kumpata mwanadada huyu kwa majina anapokuwa anakwenda la mwanadada huyu bwana wa kizungu ambaye ni maarufu sana, na tumeona Harmonize amefurahishwa sana na kitendo cha kuoa na Brian, huyu mwanadada ambaye anapatikana katika nchi ya Marekani, amekuja naye hapa Bongo. Tumeona mambo mengi sana yamezungumzwa kuhusu huyu mwanamke, kumezungumzwa mambo mengi sana kuwa hawa watu sasa hivi wana ugomvi mkubwa sana. Ugomvi huo bwana wavuta nikuvute, tunajua.
Sarah na yeye yupo njiani kurudi katika nchi ya Tanzania. Tukajiuliza maswali mengi sana, Sarah anakuja Tanzania kufanya nini? Lakini tukaona sio kesi, labda amepamisi Tanzania, na Tanzania kuna vivutio vingi sana vya utalii, kuna Ngorongoro, Manyara, Mikumi, labda huenda anakuja kutalii. Watu wengi sana tumejiuliza haya maswali na tukawa tumejijibu hivyo, lakini kumbe ndivyo sivyo. Hii ni kutokana na kwamba Juma Lokole ameandika vitu vingi sana ambavyo vinamsifia Rayvanny kuhusishwa kutoka kimahusiano pamoja na Sarah. Tumeona Harmonize bwana na yeye pia hichi kitendo bwana kitamuuma sana, kitendo ambacho kiukweli mdogo wake anamfanyia, yani anamlipizia, yani anaamua kupindua meza kibabe kabla hata mwaka kuisha. Bwana, ni vitu ambavyo vinasikitisha, na tumeona Juma Lokole amesema hivi kwamba anashangazwa sana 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 kati ya pua moja ambayo pua hiyo huwa ina matundu mawili, lakini katika hiyo hiyo pua moja bwana mdogo ameamua kwenda kwenye tundu hilo hilo ambalo kaka yake yeye mwenyewe alishalitumia. Yani hapa anamaanisha Harmonize alishakuwa na Sarah, kitendo ambacho kiukweli Rayvanny anaamua kukifanya kiukweli ni kitu ambacho kinahuzunisha na kinasikitisha. Tujue tu hawa watu bwana hawamkubali Harmonize hata kidogo. Watu hawa ni maadui wakubwa sana wa Harmonize, hilo linajulikana kutokana na kwamba huyu ni team WCB, huyu ni team Konde Gang, na team Konde Gang alitokea WCB. Kwa hiyo kuna chuki kubwa sana kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Kitendo hichi ambacho ameamua kukifanya Rayvanny kiukweli Harmonize sijui atakuwa na hali gani. Kiukweli ni kitu ambacho kinahuzunisha na kinaumiza sana kwa Harmonize, kitendo ambacho kitamuumiza sana. Lakini tunajiuliza pia hii imekaaje kati ya Rayvanny pamoja na wapenzi wake hawa wawili, yani hapa nikimzungumzia Paula pamoja na Fahyvanny. Kiukweli inaonyesha kwamba Rayvanny hana mpango wowote kabisa ya kuwa na hawa watu wawili kati ya Paula pamoja na Fahyma, lakini yeye ndoto zake naona harakati zake kubwa, nguvu zake kubwa amezihamishia kwa mwanadada Sarah. Bwana WCB wanabidi wawe makini sana na Rayvanny na Sarah. Sarah tunajua ni mtu ambaye kiukweli kifinancially familia yao ipo vizuri sana, ipo vizuri sana, wana mtonyo wa kueleweka, wana mpunga wa maana. Mpunga huu bwana ulimpa kiburi Harmonize kuondoka WCB, na mpunga huu huu ambao unarudi tena kwa Rayvanny utampa kiburi Rayvanny kuondoka WCB. Inabidi wawe makini sana. Tumeona pia Sarah amesema kwamba akija Tanzania ataenda katika nchi ya visiwani kule, yani hapa nikizungumzia Zanzibar, na tumeona kwa sasa hivi Rayvanny pia yupo katika nchi ya Zanzibar, ana enjoy, ana celebrate life, ana enjoy, anajienjoy yeye mwenyewe pamoja na mafanikio yake ya kimziki ambayo ni makubwa sana mwaka huu 2021. Tetema bwana imekuwa nyimbo ya kwanza kuperformiwa katika tuzo kubwa kabisa zile za Marekani ambazo Rayvanny alizifanya. Tumeona pia Rayvanny amesema kuna mgeni ambaye anamsubiria kwa hamu kubwa sana katika nchi ya Zanzibar. Hapa ni moja kwa moja tunampelekea Sarah kuamini kwamba kile ambacho watu wengi wanakimaanisha kwamba Sarah na Harmonize, Sarah na Rayvanny ni watu ambao wanakuja kuwa wapenzi katika siku ambazo zinakuja za usoni. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Bwana, thanks for your time, asante sana kwa kunisikiliza. Uwe na siku njema.